Mashauri ya jinai yanaratibiwa na ofisi ya mwendesha mashtaka. Kwa hiyo kutokana na upelelezi waliofanya, ndio maana wao wenyewe wameona kuna umuhimu wa kuandaa kesi tatu tofauti tofauti, sio kesi moja ikiwa na mashtaka ndani yake kama ambavyo wangeyajumuisha. Kwa hiyo hilo hatuwezi kulipinga, hilo liko juu ya uwezo wao. Tunachofahamu mpaka sasa kuna kesi namba 10, namba 11 na namba 12 ya mwaka 2022 ndizo zinazowakabili wateja wangu.
Yenye makosa mangapi au mashtaka mangapi ndani yake?
Kesi namba 10 inamkabili Diana Edward Bundala almaarufu kama Zumaridi, ambapo kimsingi jambo kubwa ni usafirishaji haramu wa binadamu kama ambavyo imesomwa ndani ya mahakama. Na kesi namba 11 inamkabili Diana Edward Bundala almaarufu kama Zumaridi na wengine 8 ambao ndani yake kuna mashtaka kama kuzuia maafisa wa serikali kufanya majukumu yao pamoja na shambulio la kudhuru mwili. Na kesi namba 12 ni mashtaka yale yale ambayo yamejirudia kutoka kwenye kesi namba 11, ila utofauti wake ni kwamba washtakiwa wameongezeka, wanafika jumla 85. Swala la mshtakiwa kudhaminiwa, mimi nina wajibu wa kumwombea dhamana na mahakama iliwapa haki hiyo wote kwa pamoja, na wao kwa hiari yao waliniambia, wakili, sisi hatupo tayari kudhaminiwa, tunaungana na mshtakiwa namba 1 ambaye kwa mujibu wa kesi namba 10 ya mwaka 2022 hana dhamana. Kwa hiyo wameamua waende naye, ambao siwezi kulijibia zaidi ya hapo.
Ni wangapi ambao wamepata dhamana?
Ni mshtakiwa mmoja mpaka sasa amepata dhamana kwenye kesi namba 11 peke yake.
Na labda ina kesi imetajwa lini tena?
Kesi itarudi mahakamani kwa ajili ya hatua mbalimbali. Kesi namba 10, kwa sababu mahakama hii ya hakimu mkazi haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, kwa hiyo itakuja kwa ajili ya kutajwa tu. Na kesi namba 11 upelelezi umekamilika, itarudi tarehe 17 mwezi wa 3 kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali. Na kesi namba 12 hali kadhalika upelelezi umekamilika, itarudi tarehe 17 mwezi wa 3 kwa ajili ya usomaji wa hoja za awali vile vile.
Labda masharti ya dhamana hasa yaliyowekwa ni nini?
Masharti ya dhamana ilikuwa ni kila mshtakiwa kuwa na mdhamini mmoja mmoja. Vile vile kutosafiri bila kibali cha mahakama nje ya mkoa wa Mwanza, na mdhamini atasaini bondi kiasi cha shilingi milioni 2 kwa maneno.
Asante.
Asante Mheshimiwa Wakili.